Ghafla nikashangaa na nikasikia analia. Nini? Kuzunguka kamkuta nani yuko chini, jogoo anamshangilia.
Mm.
Yule jogoo alivyomuuliza yule mwenye jogoo anasema kwamba yule jogoo waga ni mkali. Akiona watoto kama hivi waga na tabia ya kuwaparamia.
Mm.
Kwa hiyo sikutilia maanani sana. Japokuwa alikuwa amemjeruhi kwenye mdomo.
Yeah.
Yule mbaba sasa akatupa, kuna dawa fulani anayo, akajaribu kumchua pale, hali ikakaa sawa.
Mm.
Nilipofika pale kwenye maji, tukaweka ile ngazi. Tulipoweka ile ngazi, kuna kina. Kwa baadaye tunataka kuingia kwenye maji, tukamwona ametokea pembeni, ameibuka.
Mama Pendo, funga kila kitu. Nikasema kwa nini Haji katumbukia kwenye maji? Kwa kweli nilipokea kwa shida, nikaenda nakimbia. Sijamuona huyo mtoto, mtoto amempeleka hospitalini. Wamejaribu kunituliza hapa, nikae nisubiri majibu baba, kwa kweli sikuweza kutulia. Imebidi nichukue boda mpaka hospitalini.
Mm.
Tumekaa kule, tumekaa, baadaye tukafuatilia majibu, majibu yanakuja kwamba mtoto amepoteza maisha.
Pole sana.
Mama.
Pole sana. Mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza. News Update Media imefika hapa mara baada ya kupata taarifa ya mtoto ambaye ametumbukia kwenye kisima lakini pia akafariki dunia. News Update Media imefika hapa ili kuweza kufahamu zaidi tukio hili. Mtoto huyu anayefahamika kwa jina la Haji Abduli mwenye takribani miaka 4 mpaka 5. Tumezungumza na wazazi lakini pia majirani na wale ambao walishuhudia tukio hili, na hapa wanazungumza.
Majina naitwa Abdillahi Ramadhani Frai, baba wa mtoto ambaye ni Haji Abdillahi Ramadhani ambaye amekumbwa na umauti.
Mm.
Kwa tukio jinsi lilivyokuwa ni kwamba asubuhi, maana asubuhi huwaga naendaga shule. Kwa hiyo nimeamka ile asubuhi pale, nikamwamsha, nikamwandaa.
Mm.
Baadaye nikaangalia begi lake nikawa silioni, kumbe ile jana alipokuja kibandani, alipotoka shuleni aliondoka nalo, baadaye akaenda kulisahau pale, akaenda kuliacha kwa rafiki yake pale.
Mm. Mm.
Rafiki yake ana PS pale, waga anaenda kushinda shinda pale.
Aha.
Kwa hiyo akalisahau pale. Kwa hiyo asubuhi nimekuja huko kibandani kuliangalia nikalikosa. Baadaye nikaenda kwa huyo jamaa, akaniambia dogo aliacha begi hapa lipo.
Mm.
Kwa hiyo nikaondoka na begi nikarudi nyumbani.
Mm.
Sisi tunakaa pale maeneo ya Nyaingi Makorofani kwa chini kule.
Mm.
Huo muda nimemwacha pale, nilikuwa nimemwandalia chai anakunywa kunywa pale.
Mm.
Nilipofika pale nikamkuta ndani hayupo.
Mm.
Kuangalia pale kwa jirani nikamuona kama hapo hivi. Sasa nikawa namuita njoo sasa, begi nimeshalipata, tuende shuleni.
Mm. Mm.
Ghafla nikashangaa na nikasikia analia.
Mm.
Nini? Kuzunguka kamkuta nani yuko chini, jogoo anamshangilia.
Mm.
Yule jogoo alivyomuuliza yule mwenye jogoo anasema kwamba yule jogoo waga ni mkali. Akiona watoto kama hivi waga na tabia ya kuwaparamia.
Mm.
Kwa hiyo sikutilia maanani sana. Japokuwa alikuwa amemjeruhi kwenye mdomo.
Yeah.
Yule mbaba sasa akatupa, kuna dawa fulani anayo, akajaribu kumchua pale, hali ikakaa sawa.
Mm.
Mamake pale alikuwepo na bibi yake. Nikamchukua picha pale.
Mm.
Hata picha zake ninazo hapa, labda mnaweza mkaziona.
Mm.
Unaona? Ilikuwa asubuhi asubuhi, tulikuwa tumemvalisha nguo, kwa hiyo akajaribu kumchukua chukua picha pale kumfariji fariji.
Mm.
Unaona? Hizi hapa.
Mm.
Unaona hapa kwa hizi picha zake, akamchukua picha.
Mm.
Unaona?
Okay.
Sasa akawa anacheka cheka naye pale. Baadaye mimi nikampeleka shuleni. Kumpeleka shuleni, nina tabia ya kwenda kumchukua.
Mm.
Kwa hiyo ikifika mida ya saa 4 waga wanaruhusiwa. Kwa hiyo na tabia ya kwenda kumchukua.
Mm.
Kwa hiyo baadaye mimi nikafanya fanya kazi kibandani pale, nikaenda shuleni kwenda kumchukua kama kawaida.
Mm.
Bahati nzuri nikafika pale kabla ya kukaribia shuleni, nikamkuta yule na yuko na mtoto wa jirani. Kwa hiyo wanashuka wote, unaona. Kwa hiyo nikawa sijafika shuleni.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo nikakutana nao, nikaja nao mpaka kibandani pale.
Nikaendelea na kazi pale, nikamvisha hizi nguo sasa ambazo alikuwa amevaa, raba, begi na hii ya juu hii ambayo ni kama kakoti, kabadilisha hii track na alikuwa amevaa na t-shirt.
Mm. Mm. Mm.
Nikamvalisha na yebo ambazo nilikuwa nimekuja nazo. Unaona? Unajua ni mtoto atakuwa anacheza atachafua, nikasema ngoja nizitoe hizi za shule. Kwa baadaye pale mimi nikawa niko pale nahudumia hudumia wateja. Anakuja baba anaomba maji ya kunywa.
Mm.
Nikampatia maji ya kunywa, nilikuwa nayo kwenye kidumu, nikampa kama mara mbili. Anacheza na wenzake, kuna mama ana M-Pesa pale, ana watoto pale, wakawa wanacheza wote pale.
Mm. Mm.
Sema huyu amekulia huko nyumbani, sababu tokea azaliwe alikuwa anashinda sana huko bibi yake, babu yake.
Mm. Eh.
Kwa hiyo huku ni kama nyumbani sana, tofauti na kule kwetu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tunajua kabisa Haji akiondoka kibandani anaenda kwa bibi yake. Basi na kweli ukipiga simu Haji ameshafika kule, Haji yupo ameshafika.
Basi.
Yaani siku nzima, siku haiwezi kuisha bila kuja huko. Maana anawapenda sana bibi zake na baba zake, anawapenda mno.
Mm.
Hawezi, yaani inawezekana kule kwa mfano akashinda kule hata saa 1 anamwambia mama yake mimi nataka niende kwa bibi.
Mm.
Kwa hiyo uoga mwingine tunaingia hata kosi unakutwa na unatoa hela ya boda analetwa huko anashinda shinda baadaye anarudi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi najua kwamba atakuwa ameenda kwa babu yake. Ni kweli alikuja kwa babu yake. Ndio kama alivyokuwa anaeleza hapa baba, akasema alikuja wakaongea ongea naye.
Mm.
Sasa mazingira ya kuja kutokomea mpaka kwenda kwenye hicho kisima ndio yani hatuelewi.
Mm. Mm.
Sijui aliondoka na huyo mtoto ambaye ni kama bubu.
Mm.
Yaani hata hatuelewi. Mimi niko pale kibandani nasikia kuna mtoto amekuja pale, anakuja pale kwa chini pale masha ajili kituo cha hapo chini.
Mm. Mm.
Tunafanya kazi hapo.
Mm.
Anakuja anasema kuna mtoto ametumbukia pale kwenye kisima.
Eh.
Ah! Moyo ulipasuka kweli. Mimi yani nikajua, nikawa wa kwanza kukimbia kabla hata bodaboda hawajaanza.
Na hapo hujajua kwamba ni mwanao.
Nikajua sijajua. Mimi nilijua nile hesabu zangu najua mtoto yuko kwa bibi yake.
Mm.
Nikakimbia, maana yake walirudi saa 4.
Mm.
Huo muda ilikuwa ni kama kwenye saa 6.
Mm.
Saa 6 inaelekea kwenye saa 7. Kukimbia. Kimbia nafika pale. Kuingia pale. Yaani watu kuchanganyikiwa, maana hicho kisima ni kirefu kwenda chini.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baba ndo yuko pale, alikuwa anapambana, alikuwa anataka kujirusha na yeye, unaona?
Ila akamtoa.
Akamtoe. Maana naangalia pale sioni, nakutana na yebo.
Mm.
Nikajua tayari mtoto wangu ndo hivyo tena.
Kiwa kwenye mazingira yetu hapa, mazingira ya hapa hapa nyumbani, mara nikashtukia tena anakuja mtoto wa jirani hapa. Yeye ana shida kidogo ya kuongea, ni bubu. Ni kama mtoto wa miaka 8 hivi. Akanifanyia ishara ya saizi ya umri wa mtoto wangu wa mjukuu, ananielekeza kwamba kama kuna tukio fulani imetokea. Na mimi ilibidi sasa nijaribu kumsikiliza, ingawa niangalie ni kitu gani ananielekeza. Lakini baadaye akawa ananielekeza hivi, yani nikimwangalia, yani anavyoonyesha ni kama kuna hatari fulani au kuna kitu fulani ambacho huenda labda mjukuu anafanyiwa kimetokea.
Imetokea.
Sasa ikabidi nimheshimu, nimfuate. Kaanza kumfuata tu sasa nyuma, yeye ndio ananiongoza mpaka tumefika kule.
Mm. Mm.
Kutoka hapa kwenda pale ni kama hatua 100 na kitu hivi.
Mm.
Ni kama hatua 100 na kitu hivi, yaani tuseme mita kama mita 100 na kitu hivi.
Mm.
Sasa akanielekeza mpaka kwenye kile kisima.
Mm.
Kile kisima kina uzio, kimezungushiwa, unaona.
Mm.
Sasa kuna matundu fulani akawa amenielekeza kwamba akaenda kuchungulia hivi, ananielekeza kwenye lile dimbwi lililozungushiwa uzio. Sasa kuna mlango ambao ule mlango ni wa mbao, lakini una komeo la nje.
Mm. Mm.
Nilivyovuta hivi na kufuli ilikuwepo, nilivyovuta hivi ukafunguka ule mlango, nikaingia ndani.
Yo kufuli alikufungwa.
Limefungiwa kwenye kile kikomeo, ina maana halina lile kufuli halifanyi kazi, lile komeo halifanyi kazi, ila mlango unaegeshewa tu hivi.
Mm. Mm.
Ukifungua kwa ndani unafunguka.
Unaufungua kwa kuvuta nje.
Okay.
Basi mimi nikawa nimefika pale, nikaanza kuangalia, naona maji tu. Sasa akanielekeza yule nani, yule mtoto, kwa sababu maji yapo katikati ya jiwe na jiwe, yaani ni kama jiwe lililopasuka likachongoka kwenda chini.
Yule kijana, yule mtoto.
Akanielekeza hapa hapa. Sasa ikabidi sasa mimi nijiridhishe ni nani, nikamuelekeza kwamba mtoto wangu. Akakubali, akasema
Kwa ishara hapo.
kwa ishara, unaona. Ndio nikajua kabisa kwamba huyu mtoto ametumbukia. Hapo hapo kuna nyumba, nikaenda kupiga hodi haraka haraka, hodi hodi, jamani, hodi hodi, unaona. Kawa kama hawaitikii mle ndani. Baadaye akatoka, nikamwambia humu kuna mtoto, inaonekana amezama mtoto, unaona. Sasa maji yametulia kabisa, lakini hapa wanaponielekezea pale kuna mapovu mapovu fulani ya ishara kwamba kama kuna kitu, yaani ule tu usawa ambapo alikuwa ametumbukia mtoto, unaona. Na lile dimbwi sio kubwa sana kwamba ni kubwa sana, ila lina kina kirefu, linakaa kama mfano wa mtumbwi hivi, huku nifinye na kule nifinye, lakini ikapanuka hapa katikati.
Okay. Ni la asili, sio kwamba limechimbwa
Ni la asili, ni la asili, ila kama ni uendelezo, labda limeendelezwa kule kwenda chini, unaona.
kwa chini.
Na wale wenye kisima ni kitu ambacho wamejitahidi kukizungushia uzio na mawe.
Wamekifungia.
Ni kitu cha ajabu sana. Mtoto ana akili nyingi sana, hatujawahi kuona hata kidogo amesogelea kwenda kwenye kitu chenye hatari, hamna. Ni kitu ambacho ni cha kama miujiza, miujiza fulani imetumika, unaona.
Shanga.
Basi niko hapo nahangaika hapo, napiga kelele sasa. Nilivyoangalia upande wa pili hivi, nikaona kiatu kimoja cha huyu mjukuu, lakini ni buibui fulani hivi tunaifahamu, unaona.
Cha huyu mjukuu.
Kiatu kingine sikukiona, nikajua ametumbukia nacho. Basi wakaleta mti mrefu kuchoma hivi, mti ule ukaishia bila kufika mwisho wa kina chake. Nasema mzee, huwezi kuingia huko. Watu sasa wengi wamefika sasa, wengine wametaka kuingia humo, wengine wakaja na ngazi wanakimbia. Wakati wanataka kuingiza hivi ngazi, mtoto akawa ameibukia kwa pembeni, ameibuka kama kasimama kabisa hivi kasi.
Kwa pembeni.
Basi huduma iliyotokea, huduma ya kwanza iliyofanyika hapo ni kumchukua mtoto majini pale alipoelea na kumweka kwenye pikipiki na kumkimbiza hospitalini St. Clara pale. Wamejitahidi kumhudumia kwa juhudi kubwa sana, akawa wananipa nani kidogo, anatuliza kwamba mtoto tunamhudumia, tulieni, nyamazeni. Mwisho wa muda kama lisali moja hivi ndio akatuita kwamba mtoto.
Pale nyumbani kasikia sauti mtoto anapiga kelele. Analia, nikamwambia jamani, hii sauti sio ya Haji. Ndio kukimbia hapo karibu na jirani yake hapo, ni jirani tu hapo na yeye, ni hapo hapo tu. Mtoto yuko machakani, kuna jogoo anamng'ata, amemlaza chali. Alimng'ata sana mdomo, kifua, amemwekea jeraha kabisa kifuani, mdomoni akanatoka damu.
Kuku.
Kuku, asubuhi anataka kwenda shule. Basi ndio tukaenda ukatoa pale katoto, lakini akakanawisha tu, unaona, bado akanawisha hapo, ndio babaka akasindikiza shule. Ndio nikaa nikaambia bibi, ukija utanipa simu, kananiambia utanipa simu ni nani nicheze game? Nikamwambia nitakuja nikupe, ila ukasoma utakavyovisoma uje uniambie umesoma nini. Basi kweli mtoto akaenda. Ameenda shule, babake anamfuata, leo amekuja mwenyewe na mtoto mwenzie mpaka hapo kibandani.
Kamefika kibandani muda kidogo, kanapenda kukaa huku mara nyingi, kanalala huku, kanakaa huku mara nyingi. Nyumbani ni mara chache sana, mara nyingi kalikuwa kanaishi huku.
Mm.
Basi sasa kamefika hapa, kaka naongea na babu yake tu vizuri. Babu, nipe simu ya bibi, unitolee lock nicheze game.
Mm.
Babu yake akasema simu bibi yako ameenda nayo. Ah, kumbe. Baadaye kakaingia tena humu ndani, babu anavyoeleza. Akarudi akasema, babu, mbona kuna wateja kibandani wewe, ina maana huwaoni wateja hao babu, nenda ukawahudumie.
Mm.
Basi akatoka tena babu akaenda kibandani. Yeye atoka kibandani haja akaona sasa.
Mm.
Akajua baba anacheza tu.
Mm.
Bahati nzuri na mimi nikafika huo muda na mama yake hatukuchelewa tukafika. Nimefika tu kibandani pale, kibanda cha mama yake kwao pale, nikauliza Haji yuko wapi? Kwa sababu ninapofika huwa kanapenda kukimbilia kwenye bajaji niliyokaa, napanda na kuja nako.
Mm. Mm.
Baba akasema ndo kametoka shule leo tena vizuri, kamekuja Kenya, kameanza kuzoea, kamekuja na mtoto si wa nani.
Mm.
Kalikuwa hapa hapa kanacheza, sijui kameenda wapi, labda kameenda nyumbani.
Mm.
Basi nikasema basi sawa, ndo tumekuja nyumbani baba. Nafika simuoni, sikufuatilia sana kwa sababu kanapenda kucheza na wenzie.
Mm.
Mimi nikafika, baba akasema amekuja wateja, nenda ukachukulie maharage mle. Nikaingia humo, baba anakuja anakimbia, anambia mama Pendo, funga kila kitu. Nikasema kwa nini Haji katumbukia kwenye maji? Kwa kweli nimelipokea kwa shida, nikaenda nakimbia. Sijamuona huyo mtoto, mtoto amempeleka hospitalini. Wajaribu kunituliza hapa, nikae nisubiri majibu baba, kwa kweli sikuweza kutulia, imebidi nichukue boda mpaka hospitalini.
Mm.
Tumekaa kule, tumekaa, baadaye tukafuatilia majibu, majibu yanakuja kwamba mtoto amepoteza maisha.
Pole sana.
Baba.
Pole sana.
Ndio hivyo baba.
Pole sana.
Asante.
Pengine bibi, huko ambako ametumbukia alishawahi kuwa na tabia pengine ya kwenda?
Hajawahi kwenda. Alafu hata hicho kisima baba kimejengelewa ngome ndefu mno, hata mtu mkubwa huwezi ukaingia mle, na kimefungwa na kufuli baba.
Mm. Mm.
Mlango umefungwa na kufuli. Yaani hata ukienda baba huwezi ukapaona mle, ni parefu, hata mimi mtu mzima siwezi kuingia mle mpaka nipite kwenye mlango. Sasa ndio tunashindwa kuelewa mtoto ameingiaje sasa mle, nani kamuingiza mle kwenye maji? Kwa sababu ni parefu babu, watu ukienda kupaona mwenye utashangaa mtoto ameingiaje, mtoto mdogo hivyo kwenye maji kama hayo. Kweli baba, kinatatanisha sana, tunashindwa kuelewa ni kitu gani baba.
Pole sana bibi.
Asante baba.
Kwa jina naitwa Pius Msalaba Malezu, ni mkazi wa Malimbe na ni balozi wa eneo hili. Na kweli hili tukio nimesikitika na nimesikitisha, kwa sababu jinsi huyu mtoto nilivyomwona hata kwangu amepita asubuhi, huwa anapenda kuniita babu. Babu kaniambia, babu, huyu bubu jana alipigwa na balengi, alipasua mayai mawili akapigwa. Akasema kweli? Bubu akaanza kubisha. Kwa baadaye akasema babu, ngoja niende. Kwa baadaye kweli akaja mpaka kwa babu yake. Na mimi kwa baadaye nilipanda huko kwa babu yake, nikamkuta babu yake yupo na mtoto yupo anacheza. Alafu huyu mtoto kakasema, babu, we babu uko bize sana, uko bize sana, wateja wameondoka. Akasema si ungewahudumia?
Mm.
Mimi sijui. Akasema we babu na wewe uko moto. Kwanza kusema pale watoto wa siku hizi ni hatari, wanajua kuongea.
Mm.
Kwa baadaye nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nimekaa, baadaye nikaona simu ya babu yake na marehemu. Sasa kwa fikira zake alikuwa mpigia mkulima wake, akakosea akanipigia mimi.
Mm.
Nilipoipokea akasema, baba Haji, baba Haji ndio mkulima wake, njoo huku, Haji amedumbukia kwenye maji.
Mm.
Akasema sasa huyu amekosea. Basi nilipompokea nikamsikiliza. Kwa baadaye na mimi nilipokata nikafunga safari kwenda pale kwenye eneo la tukio, na kweli nilipofika nimkuta babu yake marehemu. Nikamuuliza vipi mzee? Akasema Haji amedumbukia humu. Tukaangalia taratibu, hamna. Tutafute ngazi. Kwa baadaye nikarudia ngazi hapo nyumbani kupeleka kule kwenye maji.
Mm.
Nilipofika pale kwenye maji tukaweka ile ngazi. Tulipoweka ile ngazi, Kuna kina. Kwa baadaye tunataka kuingia kwenye maji, tukamwona ametokea pembeni, ameibuka. Sasa alipoibuka, kuna mwenzangu mmoja kazunguka kwenda kumuokoa, akamshika akashindwa kutoka, na mimi nikazunguka upande wa kulia, nikamshika, nikambeba, nikamtoa nje. Sasa tukajaribu kumbinyabia kidogo, katoka maji kidogo. Kwa baadaye ndo akaenda hospitalini, na mimi ndo nikachukua vile kuna ndara zake marehemu na ngazi nikarudisha nyumbani. Ndio hivyo.
Matukio kama haya umetuambia wewe ni balozi wa mtaa huu pia. Matukio kama haya ni mara ngapi kutokea?
Sasa hivi ni mara ya pili. Kuna kipindi tena kama miaka miwili imepita hapa jirani pale, na yeye alidumbukia pembeni kidogo, ila lenyewe halikuwa na kina kirefu, ilikuwa na kina kifupi.
Ni
Sasa iye tulimkuta amekufa kabisa, ila tulimtoa. Kwa baadaye kabidi tumemchukua kumpeleka mochwari tu, na ni mtoto wa size ile ile, ila kile kisehemu kilifukiwa. Halikuwa na kina kirefu sana.
Rai yako pengine kama balozi wa mtaa huu, pengine unawaambia nini wananchi ambao unawaongoza?
Mimi kwa kweli nawaasa tu wakazi wa Malimbe ni kwamba jamani, kuwa makini, kwa sababu ni tukio la pili mpaka sasa hivi, kwa sababu bila ya kuwa makini itakuwa endelevu. Ndio hivyo.
Mtazamaji, hili ni eneo na hiki ndicho kisima ambapo mtoto Haji Abduli mwenye umri wa miaka kati ya 4 mpaka 5 ametumbukia hapa na amefariki dunia. Lakini tumeweza kufika hapa na wazazi wa mtoto huyo wameweza kueleza hali halisi tangu mwanzo hata mwisho wa tukio hili. Lakini kama ambavyo unaona mmiliki wa jengo hili namna ambavyo amejitahidi kuzungushia uzio, hii inaonyesha wazi kwamba watoto huwa hawafiki hapa. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza katika mtaa huu ni kivipi mtoto huyu aliweza kufika hapa na kuingia na kutumbukia katika shimo hili. Nikiripoti kutoka hapa katika mtaa huu wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza, Elia Jackson Lupembe wa News Update Media.